Sie mama miewe migana kazi uvivu alifuata hainaijua kichwani ni majaa ya machiresi muno wa madeni hata sina tangu ya kufanya mtume miewe roho yangu magana mavi oh!
Mami Amiru we! Mami Amiru! Wewe lakini unaogopa tu.
Hata natanguya pano e mwana magana kama vivu vibaya we natanguya pano
Unakaa nenda wapi? Sijui. Tena leo unamjagia pano.
tena pia pano amawi kwanza juzi kwenye shura kwevuko
Kama gani? Mie hata nilikuwa siko na
amawi basi mwalimu mkuu mara ino aliposema weye amawi amachaga mara ino shura ielezea ada zote kuzilipa mwaka ukikamilika pasiwe tena mashaka, isije kuwa mashaka mwana akajateseka, isije kuwa mashaka mwana akajateseka.
Kaka rogoja vipi? Hebu nihadithia. Mie kasema hayo yatakuwa, maana mie sina hata ile shilingi ya kijora nikampeni pesa peye. Jirani amwelewa, usiwe na wasiwasi.
Nakusikiza pano
Ada zote zimekuwa ya kawaida kwa sisi, hata moja sijalipa.
amawi tobawe.
Mwanangu anasoma, hata moja sijalipa, na mwanangu anasoma.
Hehe.
Weka
Sasa sikiza vinani navyotaka kukwambia. Mwalimu mkuu mara ino aliposema. Alisema mara hii hatua atachukua. Ni hakika ndani siriasi alikuwa. Ukiona masihara usitoe utaona. Ukiona masihara usitoe utaona.
Serious pia mie ni wa serious, alipatuma senti wewe vipi?
Wemona ati.
Nikafanya shughuli zangu alafu nikampe mapesa yote peye.
Nihepeleka mwana.
Mwaka 12 hivyo hivyo tuambiwa, na hata senti 2 sijawahi kuzitoa.
Na nini?
Hayo ni maneno yake yasikutie presha.
Ama we kumbe ndo vinananga kila siku hiyo.
Hayo ni maneno yake yasikutie presha, kuweka yatu
Basi mie vano kuko kichwani mwangu majaya matiru.
Jamani, nilikuwa zangu koteni, lakini kusikia jamani tu yanayogombana iko tena manitu mazima vyo mliaja mishakosa vyo mie leo kwanza, ngoja nende kijana Binti Shauri na binti Shukuru, asalamu alaikum.
Kufanya pale. Nipelekwe hospitali kwa matiresi kichwani. Basi pano mwalimu mkuu mnaposikia anavyosema presha inanipanda pano na magana kama vitu vibaya. Hebu wewe.
Binti Shauri na binti Shukuru, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi, mbona niasikia zogo mitandao ya mtaa mzima mufidi wawili nyie, kuwa nini?
Kachara, binti Kachara.
Ndo mie.
Mbona huyo hapa binti Shukuru sina mtambuya. Kana nitajia mambo hata mie kuwa sielewi.
Mambo gani hayo?
Mara mara shura, kwani natambuya wewe?
Ah, bila shaka nakuelesha kuhusu ile shura ya kikao cha juzi.
Itakuwa ndo hiyo hiyo eh.
Ndugu, hebu uelewe, mwenzangu amekwambia ile kamati yenyewe hili ndio iloamua ada njuga ivaliwe, wazazi wote walipe.
Kwanza mwambile iko.
Ada njuga ivaliwe, wazazi wote walipe.
Kwani hicho kikamati tokaja kipi?
Utachiona vikaoni unakuja.
Au vile vijitu vinavyokaa hospitali kule?
E mwaname wale nesi we, kamati inashughulikiwa ni uongozi wa SULHIYYAH na madirasa we.
Ema mie boya we.
Vipi?
Ni wapi hiyo kamati? Sijapata kuiona. Yenyewe ni mahututi, ipo hoi tena sana, hainipi taharuki wala wasiwasi sina, hainipi taharuki wala wasiwasi sina.
Akabiti shauri haikupita haruki na wasiwasi huna.
Mie aka mie
Mie nakwambia binti Shauri, wasiwasi kutawa nao hivyo hivyo, sema hivyo hivyo hivyo, sema hivyo.
Naja vipi na mie
Tabu itaja kuandama, mwana akitimuliwa hajipata pa kusoma, kote hajipokelea. Lipa ada kwa haraka mwanao aendelee, lipa ada kwa haraka mwanao aendelee.
aka binti Kachara.
Vipi? Ndo mia unanitambua kwa kuwanipa ya vyara wedi waiko mjaja.
Mbona
Haya.
Mie bado ndugu yangu hata sina damu ya kufanya na sukari no kilingana sipate pesa za mada za sukuli. Maana iko sukuli tunadaiwa
Haya.
Hodi!
sina hata kuzipata pano.
Hodi mama!
Karibu.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam, kwema kuko?
Wema, mama, hiyo hodi unaisikia?
Mwanangu, sina tambuya pano ya kufanya mie we madeni mengi kichwani muno.
Haya basi, ilo tunapewa skuli.
Alhamdulillah, ishaletwa mipesa ndugu yangu.
Dada na mingi ya pesa.
Mipesa hiyo. Ngoja tutizame. Kwenye ngami dudekana na miduara mengi takukoza nsomea hivyo.
Ewaname mama, mileni hii itafika 100,000. Mileni 100,000.
Miaka 5 tulisijailipa ishafika milioni. Kwa mama mie nakwambia sasa, kama kwa mama mie kutaka ya chipano pano kwenu usike ilo kili langu hapo.
Mama, ninachokujua hiki kutakielewa, deni tunakumbukiwa lile lililobakia, laki sasa imekuwa kwa nini sijalipiwa? Laki sasa imekuwa kwa nini sijalipiwa?
Mwanangu, mie nanikuta mengi pano nyumbani, wewe sina pesa pa kuzipata mie na kilingala unikulipie iko sukuli. Mwanangu yanonikuta nakaribia kulia, mapesa pa kuyapata sina, nakwambia. Kwa sasa kilobakia mbali kukuhamishia, kwa sasa kilobakia mbali kukuhamishia.
Aka mama, kila siku kuna nunu ya vijora, pesa ya kunilipia mie tu ndo huna.
Yako wewe.
Mama, hiyo si suluhu, wengine kuhamishiwa, deni usilisahau, ukataka likifia, sendi skuli nyingine kama hujanilipia, sendi skuli nyingine kama hujanilipia.
Pesa ati mie nakwambia kutahama yo, maana sina mapesa pa kuyapata pano.
Mjomba, hebu sikiza haya ninayokwambia. Mama usije mkwaza, huzuni ukamtia. Haya nokueleza kwa sasa mkubalie. Haya nokueleza kwa sasa mkubalie.
Kamjomba, na wewe kuna kazi ya ipo ipo.
Ehe.
Bila barua kamili popote sipokelewi, ijuayo serikali na kimya halikaliwi. Shida itawakabili walimu watananie, shida itawakabili walimu watananie.
Yawezekana sahihi mwanangu uyasemayo, kwa hakika sijawahi kuyatia kwenye moyo. Dada hapa imefika, deni kwanza tulilipe. Dada hapa imefika, deni kwanza tulilipe.
Mtume kwenda ikaa kweli, nimewaelewa hasa yote mliyoyasema. Kilobakia kwa sasa kwenda pesa kuzichuma, ili mtoto mikasa isije kumsakama, ili mtoto mikasa isije kumsakama.
Hayo ndo maneno ya kusema. Asanteni kwa sana, vyema mmenielewa, kwa kuwa mmeuona ukweli usio doa. Kwangu ni fahari sana, yote yatasawia. Kwangu ni fahari sana, yote yatasawia.
Mwaka wangu huu naonanga mambo mengi tu yananizonga, sina mtambo nifanye nini huku.
Mzee Ali. Mzee Ali. Mzee Ali. Mzee Ali. Mzee Ali. Oho, Mzee Ali. Vipi, umeenda wapi? Umeenda wapi?
Kumbe
Mimi
nasema gari wajankamata kwa mideni nada kwa mideni, bana mambo mengine tusifanyiani. Kumbe wewe mzee mwenzangu, nina habari kwa pipa, wajua yule mwanangu ada yake sijalipa, ninao madeni chungu yamenishinda kulipa, ninao madeni chungu yamenishinda kulipa. Uamuzi niliotoa ili nivuke salama, nende kumchukulia uhamisho na mapema, kabla sijachelewa nikashindwa la kufanya, kabla sijachelewa nikashindwa la kufanya.
Sikiliza ndugu yangu, huo sasa ni ujinga.
Ni
Hujui kijana wangu, wengine nishamuunga na kuwapia kwa Mungu aendelea vizuri, na kuwapia kwa Mungu aendelea vizuri, na kushauri kwa wema, mtoe kisirisiri. Ukenda kwake lazima deni atalikariri. Ukenda kwake lazima deni atalikariri. Ukenda kwake lazima deni atalikariri. Ushahidi utokwama utofikia vizuri, uhamisho utokwama utofikia vizuri.
Nimekuelewa sana ndugu ulionambia, tafanya haraka sana nende kumchukulia, tafanya haraka sana tafanya haraka sana shule kumtafutia, na sitodaiwa tena sana nitafurahia, na sitodaiwa tena sana nitafurahia.
Inavyotakiwa.
Kwani yale mafaili ya form 4 niliyaweka wapi? Wala subiri niyatafute.
Hodi! Hodi!
Karibu ingia.
Asalamu alaikum mwalimu.
Waalaikum salam, habari za huko?
Nzuri. Mwalimu, umesikia ya yoko?
Sijasikia, inahusu nini?
Maana mie hapa ndo kwanza narudi darasani kukuita majina hela huko. Mwanafunzi wangu moja shaka amenipatia. Ni kweli sasa hajaja darasani hajaingia. Wenzake wanamtaja shule mpya kahamia. Wenzake wanamtaja shule mpya kahamia.
Sina hiyo taarifa, mzazi hajanambia. Hii si nzuri sifa aliyojichukulia, yakamkuta maafa, hatojua pa kwendea. Yakamkuta maafa, hatojua pa kwendea. Mwalimu nakushauri hili lifuatilie kwa njia ilo nzuri, ili ukweli tujue, tusijebaki sufuri, chochote tusitambue, tusijebaki sufuri, chochote tusitambue.
Elimu na kuahidi. Mwalimu na kuahidi. Juhudi nitachukua, wala nyuma sitorudi. Ukweli nitagundua. Kwako nitaukabidhi mchana na nyota, kwako nitaukabidhi mchana na nyota.
Kama ikiwa ni kweli jambo hili limekuwa, deni amelikatili, dhahiri anatambua. Hatua za serikali hakika nitachukua, hatua za serikali hakika nitachukua.
Haya, mie nakwenda.
Haya.
Kwanza ngoja nikafungule hiyo TV yangu kwanza. Kwanza ngoja nikafungule hiyo TV yangu nisikize taarifa ya habari leo kakuwa nini? Maana iko duniani hakuishi mambo. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji wa SULHIYYAH TV, na huu ni wasaa wa taarifa ya habari itakayosoma kwenu na mimi Swalha Omar. Kwanza ni muhtasari wake. Rais Swaiba asema utoro udhibitiwe kwa pipi na biskuti.
Pipi ni biskuti, soma gazeti utoro hayataji yapate hizo pipi.
Walimu wakuu waasa kufuata taratibu za kisheria katika kupokea na kuhamisha wanafunzi. Walimu wa SULHIYYAH waiomba jamii itoe mashirikiano katika kutimiza jukumu la ulezi wa watoto wao.
Hivyo jamani, maana magari siku hizi hayanataka chochote, kazi kuzuru
Hapo skulini pao. Hayo yamekuja baada ya walimu wa skuli binafsi kutoa malalamiko ya kuwepo kwa baadhi ya wazazi wanaolimbikiza madeni ya ada na badala yake kuwatoa watoto wao kisirisiri
Wanahamishwa tena.
na kuwapeleka skuli za serikali ili kukimbia madeni hayo. Waziri huyo ameongeza kwa kusema mwalimu yoyote atakayebainika kufanya hivyo, hatua kali zitachukuliwa dhidi yake. Kwa kumalizia taarifa ya habari, huu tena ni muhtasari wake. Rais Twaiba asema utoro udhibitiwe kwa pipi na biskuti.
Mama, magana yatazidi utoro kwa hali hiyo.
Walimu wakuu waaswa kufuata taratibu za kisheria katika kupokea na kuhamisha wanafunzi. Walimu wa SULHIYYAH waiomba jamii itoe mashirikiano katika kutimiza jukumu la ulezi wa watoto wao.
Hilo ndo la maana.
Nao wanafunzi wa SULHIYYAH wamewaomba walimu wao amsha amsha irejeshwe.
Pia si haba magana yatadurusu.
Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka SULHIYYAH TV iliyoletwa kwako na mimi Salha Omar.
Kwa habari nimayoisikia, hata silinyamazii kimya. Umbea si dini, lakini kwa hapa itawa dini. Itawa dini. Kumbe ndo yayoko duniani hayo. Silinyamazii kimya, hata lazima kwanza nimpigile simu mkuyu. Nganimuulize amasikia habari gani? Mtume sija hata kile kimeo changu kwani kiwiki kwa wapi? Mtume ngakiwa kwa wapi? Au ni chakula ni makoti za mativi? Sijikakiwa wapi? Sijikiwa jikoni au vipi? Mtume, ngoja ngakitizame jikoni kwanza, ngakiwako. Ngakiwako. Mbona sinacho kiwa wapi? Mbona sinacho kiwa wapi? Taarifa imanipata taya sahau vyo. Mtume, sijingani kiwiki kwa wapi? Kino pano kwanza, ngoja nimpigile mwalimu ngalau nimuulize leo kuwa nini. Ngakina kitu. Kama hakina kitu japo mesi kwanza nimtumile. Mtume si haba kitu kiwamo, ngoja nimpigile. Halo, asalamu alaikum mwalimu kwanza.
Waalaikum salam, habari za huko?
Huku kwema sijiko tu.
Huku kuzuri, mbona kunapiga simu time hizi na si kawaida yako, au kunataka kuja lipa ada?
Ah, mwalimu hata si yayo yayoko huku mwalimu.
Ehe, kuna nini?
Simu nimekupigia mwalimu, nikuulize hivi, umeshasikia taarifa? Nikujuze, faraja itupatia na presha tupunguze, faraja itupatia na presha tupunguze.
Hebu nijuze nijue, taarifa yasemaje? Matumaini nipewe, yaliyo mazuri aje, hatua zichukuliwe, tupate tufarijike, hatua zichukuliwe, tupate tufarijike.
Aka mwalimu, kumbe hata huyajia yako.
Ehe,
Mimi nasema mwendo mwalimu mkuyu vya kushasikia iko mitandaoni yanayojiri, kumbe huna habari.
mi hata sina shughulikia TV siku hizi.
Ama we yayoko huku mwenzangu, ni kwamba imeamua walimu wote wajue, ruhusa haijatoa, watoto wachukuliwe bila ada kulipia za skuli nyinginewe, bila ada kulipia za skuli nyinginewe.
Hii itakuwa heri, msaada tumepatia na pakushika pazuri, sasa tumeandaliwa. Ila tulovuta heri, kwani shari imekuwa. Ila tulovuta heri, kwani shari imekuwa.
Tutaondoa muhali, hatua tutachukua. Tena naomba kwa hili adhabu kali kupewa, kwa kila atokaidi ashinde pa kuendea, kwa kila atokaidi ashinde pa kuendea.
Asante sana mwalimu, pia si hapa kushajua yayo huku.
Haya,
Mimi nilikuwa nakwambia hivyo tu, maana nimasikia habari imo kwenye TV ndo nikaamua nikupigile.
Haya, kwa heri.
Haya, asante mwalimu, tuwa pamoja.
Haya.
Hebu tulieni kwanza hapo. Kama
Hodi. Hodi dada.
Nasikia jahodi.
Hodi.
Karibu.
Na wewe ulijifungia ndani tuja utumbo. Wewe kwanza toka hapo nje.
Ngoja kwanza nifungule ilo redio nisikize yaliyo.
Kumbe kunayo.
Ni kweli ukistaajabu Musa katika hali isiyokuwa ya kawaida, mkuu Ni kweli ukistaajabu ya Musa hujayaona ya Firauna. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mwalimu mkuu wa skuli ya Maporomoko ametiwa mbaroni na jeshi la polisi la mkoa wa Urejua kwa tuhuma ya kupokea wanafunzi kutoka skuli nyingine ambao ameacha mzigo wa madeni, huku
Dada, hatari hiyo.
Hiyo kweli.
akiwa anajua kwamba kufanya hivyo ni kosa kisheria. Akithibitisha kukamatwa mtuhumiwa huyo, kamanda wa polisi kanda ya Urejua Zee, Inspekta Mizaka Chara amesema.
Mnamo tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 3 asubuhi tumemkamata mwalimu mkuu wa skuli ya Maporomoko aitwaye Mkwami Mkwamba Mkwaruzo kwa tuhuma za kupokea wanafunzi kutoka skuli nyingine, yaani bila kufuata taratibu za kisheria. Mtuhumiwa huyo atapandishwa kizimbani mara tu baada ya upelelezi utakapokamilika.
Haya yamekuja baada ya jeshi la polisi kupata malalamiko kutoka kwa walimu mbalimbali wa skuli za binafsi. Kwa upande wao, walimu hao wamesema kukamatwa kwa mwalimu huyo itakuwa ni fundisho kwake na kwa wale wanaokwenda kinyume na sheria za Wizara ya Elimu. Nikiripoti kwa habari za Mawio, na ni mimi Salha Omar.
Ndugu yangu, kunasikia yaliyoko duniani hayo.
Ehe. Maana ndo kwanza redio.
Sifa za leo.
Binti Dosa. We Binti Dosa we!
Eh,
Naona kakunaringa sana vipi? Umesikia habari gani leo?
sijasikia.
Aka, mbona nasikia koti iko niliko?
E mwana, nimesikia ubuyu we.
Ubuyu gani asubuhi yote ina hebu nisimulia.
Nimesikia uvumi, usadiki ukipenda. Yule mwalimu Mkwami, sheria imemganda. Wenye nguvu askari mbaroni wamemtia, wenye nguvu askari mbaroni wamemtia.
Wakipi tu tena, mbona sasa imekuwa hivyo? Lipi hasa kosa lake?
Akiuka sheria, ndio maana akamkuta. Wanafunzi huchukua taratibu hakufuata. Madeni wameacha shule walizokimbia, madeni wameacha shule walizokimbia.